Na hizo fitina zenu mnazoendelea huko kubaguana kwamba huyu kaya nini, ili mradi zoezi linafanyika kwa muda huu, wewe ni halali. Hizo za kubaguana, mtu kakaa miaka 7 leo tu katika zoezi hili unaanza kumtenga, marufuku. Fitina fitina hizo, Tanzania hii yetu wote. Tatizo langu ni pale ambapo zoezi hili litapita alafu mtu aanze kuingiza mifugo, au zoezi linafanyika wewe unaondoa mifugo, maana yake umejiondoa. Ukirudi wewe ni mgeni, hatukutambui mpaka ufuate taratibu zote, vibali uwe navyo, na eneo huku unakotaka kuja liwe limeandaliwa na tumejiridhisha. Azimio oye! Kongolo oye! Kamati ya ulinzi wapo hapa wananisikia. Kwa hiyo niwahamasishe na zoezi hili, kwa sababu huku juzi ni kule Chunya nimefanya tarehe 11, tulipeana wiki 3 kwamba tarehe 1 iwe limekamilika. Nyie nawasogezea kidogo kwamba leo tarehe 14 mpaka tarehe 14 limekamilika. Tarehe 15 kamati ya ulinzi na usalama inaingia kazini kwa wale wote ambao hawajapiga ng'ombe chapa. Siku hizi zinatosha sana. Kamati inayofanya, afisa mifugo yuko wapi? Kwako Mbarali, umezeekea Mbarali, umekuwa mwenyeji. Ndio kazi umeanzia wapi?
Tabora.
Ndio hapo na miaka mingapi? 20. Haya, 20. Sasa 20 wewe umekuwa mwenyeji mno. Nataka mambo yaende.
Sawa.
Zoezi likamilike, msaidie mkuu wa wilaya. Sitaki likwame. Mkuu wa wilaya nikukumbusha. Kumbusha. Sasa mimi naambiwa wewe umekaa muda mrefu sana. Lakini kukaa kwako muda mrefu uonyeshe uzoefu wa kukamilisha zoezi kwa wakati.
Sawa.
Simamia. Ongeza timu yako. Na vyombo vingine muingize watu kwenye hiyo kamati. DC wasijitenge tu hawa, sisi watu wa mifugo nataka watu jicho lingine linaloangalia. Maana sasa hivi wakati huo kamati inaweza kujibadilika ikawa ndio dili sasa. Kwa sababu pia linahusisha vigharama kidogo, au sio? Mnavyochangia, tunataka uwazi wa mapato na matumizi wa zoezi zima. Lakini hatutaki pia kwamba mnaanza kupigana simu, wewe njoo sasa leta mifugo yako. Kinachoanza usajili, kila kijiji na mifugo yake. Kinachofuata baadaye ni kupiga kuweka alama. Na hiyo hayo madaftari ambayo mmefanya usajili, nataka picha zenu. Tutahamisha kwenye daftari, tunaweka kwenye kompyuta. Hata mimi mkoani nikitaka tu nikasema Shija Maduhu yuko kijiji Azimio, namuona na kwenye picha. Nataka hivyo, lazima tubadilike, twende na usasa. Na hiyo tukishatengeneza hiyo database, ndio maana kila mwaka tutakuwa tunaanza. Bwana Shija Maduhu alikuwa na ng'ombe 20, lakini sasa mwaka huu wameongezeka 5 au 10, sasa ana ng'ombe 30. Sio tena mwanzo tunaanza tena usajili, sio ni mnapitia tu mnatengeneza database nzuri ambayo tunakuwa tunaelewa. Azimio oye!